Hello, hello. How are you guys doing? My name is Annette. My stage name is Seghito. For those who do not know, I'm a singer. I own a live band. We perform at events, hotels, corporate gigs, you name it. And in these episodes of Chill and Sing, they're simply my way of interacting with you guys. And I talk about different topics, and what I ask of you guys is to suggest me songs, because I also do covers at the end.
I will die, but yourself will die too. And life is beautiful. And don't you think so too, Mr. Jailor?
Today I'm going to talk about abuse. What is abuse? Basically, nili Google, naongea Kiswahili na Kiingereza. Nili Google na abuse is basically misuse. Kuna use and then kuna ku-abuse. Kwa hiyo ukisema kwamba kitu kina una abuse inamaanisha ni misuse, you're misusing something. Au kama vile kwa Kiswahili I would say labda kunyanyasa au kutumia vibaya kitu. Mara nyingi tumezoea abuse kuwa physical. Growing up, nakumbuka mara nyingi mtu akisema I'm being abused, the thought ambayo itanijia kichwani ni kwamba amepigwa au yani amenyanyasika, but then physically. But ninavyoelewa siku hizi ni kwamba kuna aina nyingi sana za abuse. Kuna psychological abuse, kuna emotional abuse, kuna verbal abuse, na pia kuna physical abuse. Kwa hiyo zote hizo ni aina mbalimbali za abuse ambazo mtu anaweza akakufanyia au wewe ukamfanyia mtu. Another thing about abuse ambacho I have experienced au ninakijua ni kwamba abuse mara nyingi it's deep rooted, yani inahusiana sana na malezi au background zetu. Kwa mfano, umekuwa unamuona baba yako anampiga mama yako au anamtukana, because that's verbal abuse, au anamneglect, because that's emotional abuse. Baba yako au vice versa, au mama yako anamfanyia abuse aina yoyote baba yako. Kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, and na sisi kila kitu ambacho tuna normalize from when we are very young, unapokuwa mkubwa unahisi kwamba okay, hivi ndo maisha yanavyotakiwa kuwa. So if you saw abuse of any form when you were growing up from your family, ni kwamba na wewe unavyozidi kuwa mkubwa, you will think kwamba that is normal. That is how you've learned to interact with people. That is how you've learned to love people. Today nitaongelea mfano wangu binafsi. Mara nyingi napendaga kutolea mfano wangu. Mimi binafsi sijawahi kuwa victim wa physical abuse, yani kupigwa. And I think ni kwa sababu sijawahi kuiona nyumbani kwetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ninahisigi kama ni red flag, somebody who is physically abusive. Au mtu tu akiongelea physical abuse, kiukweli, I would just be like, mm-mm, nope, it's not gonna work. Hata kama, no, it's not. But then I have been a victim of verbal, emotional and psychological abuse kwenye mahusiano. Na kwa sababu I deemed kwamba if somebody is not beating you, that means they are not abusing you in any other way. I had this notion kwamba, you know what, I'm strong, I'm independent, nobody can beat me, nobody can abuse me. Lakini kumbe kuna other forms of abuse ambazo I can honestly say either nilizi experience nikiwa mdogo au hivyo, yani kwenye upbringing yangu, and I experienced that in relationships kama verbal abuse. I've never experienced actual verbal abuse, lakini kuna vitu kama verbal abuse na psychological abuse au emotional abuse unavi experience kwenye mahusiano, and it just comes to a point whereby you're like, okay, this is what love is. Labda huyu mtu kunifanyia hivi, labda kuni neglect au kunidanganya, that is what love is, or maybe I deserve it. But then at the end of the day unakuja kugundua kwamba after you've experienced it a while, you're like, no, I don't think this is right. And I think you begin to experience abuse, and then inafika point unaizoea, kwa sababu ni kitu ambacho ndo umekuwa labda unakiona, au hata kama hujakuwa umekiona, lakini somebody says kwamba mimi I love you, lakini anageuka and then anakuabuse. Kwa hiyo unakuwa you're confused, lakini mtu si anasema ananipenda, how do they beat me? How do they Like, why would they neglect my, why would they lie to me? Why would they cheat on me? So you're like a bit confused. Today, I would like to, sitaongea sana kwa sababu it's something that we have faced. Na mara nyingi wanawake wakilalamika kwamba wamekuwa abused, unakuta kwamba the first question ambayo inakuja, ulimfanya nini? How did you provoke this person? Au wewe una mdomo, au labda wewe yani mtu aweze tu akakupiga hivi hivi. But I think one thing ambacho tunatakiwa tujiulize sisi kama binadamu, I believe hakuna kitu chochote ambacho mtu anaweza kukufanyia wewe kikajustify wewe kumpiga. Nothing. Lakini pia you who is on the receiving end of being abused, unatakiwa ujiulize, kwa nini nimeinormalize hii kitu? Like, why have I internalized it? A lot of times tunalaumu our partners for abusing us, lakini mimi nakumbuka ilifika point ambayo I had to sit down with myself and be honest with myself, like, why do I keep attracting this kind of relationships? Kwa nini kila mtu ambaye ninakuwa naye either anani abuse emotionally au psychologically au verbally? Kwa nini unaruhusu? Because you are the first person that should take responsibility for your actions. Huwezi ukaendelea kulaumu watu kwamba mi kila wanaume ninao date wananitukana, au kila mwanamume ninayemdate ananicheat, labda kila mwanamke ninayemdate labda anani provoke. Like, you should take responsibility for where you place yourself, because you're not a tree, you can move, lakini not even move. You are the one who gives somebody permission, whether consciously or subconsciously, kukufanyia kitu ambacho anaweza kukufanyia. So I think the most important thing that we can do as women, as men, as human beings, if you see anyone yupo kwenye position ambayo you feel like this is not healthy, this is toxic, first of all, it's very important to take accountability, personal accountability, kwa sababu nobody else can take accountability for you. If you're interacting with someone and you're not happy with that relationship, unatakiwa ujiulize, why did I let this happen? Kwa nini nimeruhusu kuwa huyu mtu ambaye anapigwa? Kwa nini nimeruhusu kuwa huyu mtu ambaye anatukana? Mimi nakumbuka kuna kipindi, yani nilikuwa like I was dating somebody and then kuna siku akanitukana. Sasa kutukana ni kitu ambacho mimi sijakuwa, like I've seen people fight lakini sio kutukanana. So yani it's like a lightning tu ikanipiga kichwani kwamba pap, no, this is not healthy and this is not good for you and you are getting used to this. Because ilikuwa, unajua mtu haanzi kukuabuse tu eti mangumi, mateke, mashoka, hapana. Ataanza labda na kibao. So mwanzo nilianza tu mjinga. And then mwisho wa siku unasikia bitch. But I'm your woman, you're calling me a bitch. So abuse inaanzaga taratibu, taratibu, taratibu. So you should always be very aware of when things start. Kwamba when did he abuse, when did it start? And why am I allowing myself to still sit here and take it? Yeah, that's all for this week. I think what I want you to all to kuondoka nacho ni kwamba sometimes tunawapenda watu na unaona kabisa yupo kwenye a toxic environment, lakini kama mtu hayuko tayari kuondoka in that environment, unaweza ukaongea kama unavyotaka, lakini they need to take accountability first. Wanatakiwa wakae chini na kuelewa kwa nini nimejiruhusu kuwa kwenye haya mahusiano and what am I gonna do about it mwisho wa siku, because there are so many cases mtu mpaka anakufa kwa ajili ya mahusiano. I don't think that is love, kwa sababu hata kwenye Biblia love is patient, love is forgiving, love is not quick to anger, love, yani hakuna ego kwenye love. And ukiviondoa hivyo vitu vyote ndio vinasababisha mpaka okay, you can easily abuse someone. So that is not love. Abuse is not love. And we can only advise people kuondoka kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku ni yeye mwenyewe kukaa chini, kutake responsibility na kukubali. So thank you very, very, very much. I hope you enjoyed this session, and you can leave your comments at the section below, the comment section.
No, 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 no. Oh, yeah. I'm in chains. You're in chains too. I wear uniforms and you wear uniforms too. I'm a prisoner and you're a prisoner too, Mr. Jailor. Oh, I have fears and you have fears too. I will die, but yourself will Think so too, Mr. Jailor. And I'm talking to you, jailer. Stop calling me a prisoner. And let he who is without sin be the first to cast a stone, Mr. Jailor. Mr. Jailor man, you suppress all my strategy. You oppress, oh, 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 every part of me. And what you don't know is you're a victim too, Mr. Jailor. Oh, you don't care about my point of views. You say if I die, another will work for you. And so you treat me like a modern slave, Mr. Jailor. See, I'm talking to you, jailer. Stop calling me a prisoner. And let he who is without sin be the first to cast a stone, Mr. Jailor. Mr. Jailor man. You see, if you're walking in the marketplace, don't throw stones. Even if you do, you just might hit one of your own. Life is not about your policies all the time. So you better rearrange your philosophies and be good to your fellow man, jailer. Stop calling me a prisoner. And let he who is without sin be the first to cast a stone, Mr. Jailor. Ooh, I'm talking to you, jailer. Stop calling me a prisoner. And let he who is without sin be the first to cast a stone, Mr. Jailor. Mr. Jailor man. Mr. Jailor man. Mr. Jailor man. I heard my baby say, I'm gonna be the president. Not gonna chop my knee from this government. I heard my baby say, me gonna be the president. I'm not gonna chop my knee. What you don't know.
Thank you very much.